Shalom, kwa jina naitwa Getrude Vincent. Nipo hapa karibuni kwa simulizi fupi sana, lakini pia unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike na ukacomment. Nipo hapa kwa ajili ya simulizi fupi ambayo simulizi inamuhusu dada Harriet. Dada Harriet alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Alikuwa na familia ambayo ikijumuisha baba yake, mama yake na wadogo zake wawili. Sasa dada Harriet kabla hajaenda chuoni alikuwa ni binti, yani binti mstaarabu, binti ambaye anampenda Mungu, binti ambaye yani hata nyumbani walikuwa wanampenda jinsi hata anavyoishi. Walisema kweli hapa tuna mama mchungaji, wanamuita mama mchungaji, mama mtumishi, majina yale mazuri mazuri ambayo kutokana na jinsi yeye alivyokuwa anaishi, muonekano wake, matendo yake, na yeye ni mtu wa Mungu zaidi. Yaani yeye maisha yake alikuwa ni mtu wa kumtumikia Mungu siku zote. Kwa hiyo walimpenda kwa namna hii, na wadogo zake pia alikuwa anawafundisha mambo ya kimungu. Lakini pia akaenda chuo. Kuja chuoni watu wakashangaa, binti kwanza alikuwa ni binti mzuri, binti yani kama ameshushwa kutoka mbinguni, mrembo, binti umbo namba 6, yani ni mzuri kweli kweli. Lakini pia hata wanaume wa chuo walikuwa wanampenda, yani jinsi alivyo na muonekano wake, alikuwa ni binti mzuri sana, ana mvuto mzuri sana. Kwa hiyo hata darasani wenzake walivyokuwa wanamuona jinsi anavyoishi, hata mavazi yake, walimpenda sana. Japo walikuwa wanamuona kama mshamba, hajihusishi na mambo ya mapenzi mapenzi, hana mpenzi. Kwa hiyo wakawa wanamuona mshamba sana. Wakimwambia twende disco hataki, twende sijui wapi kunywa sijui kufanyaje hataki. Lakini baada hapo ikafika muda akaanza kubadilika taratibu taratibu. Kumbuka alikuwa anawashauri watu, alikuwa mtu mzuri kwenye fellowship yao, yeye ndo alikuwa anaongoza praise, alikuwa anafundisha watu, anaombea watu, wanapona. Lakini baada hapo akaanza kubadilika. Marafiki, hapo tunajifunza kuna nguvu ya marafiki. Akaanza kubadilika, wakimwambia twende disco, akawa anaenda, akija basi anakaa tu pembeni, anawaangalia wenzake wanacheza, basi na yeye yupo tu pembeni. Na mwanaume akimsogelea yeye anakataa, hataki, yani hataki kucheza. Kwa akawa anawasubiria wenzake mpaka wanamaliza, afu baadaye wanaondoka. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, yeye akaanza kubadilika. Kwa mwisho wa siku sasa akajikuta na mpenzi, wakienda kucheza disco na yeye yupo. Yaani yeye sasa alikuwa mwalimu sasa. Lakini hapo chuoni sasa akawa na mahusiano mengi, wanaume wengi sana. Wanaume wengi sana, lakini pia hapo hapo na malecture akawa wanamfuata. Kwa mara ya kwanza walikuwa wamfuate kutokana na jinsi yeye alivyokuwa na msimamo, mavazi yake alivyokuwa anavaa, lakini mwisho wa siku akabadilika, mavazi yake aliyokuwa anavaa yalikuwa ni tofauti kabisa. Yaani ni mavazi ambayo sio ya heshima. Sasa kutokana na jinsi yeye muonekano wake ulivyokuwa mzuri, alivyokuwa anawavutia watu, kwa kweli walimu wakavutiwa naye. Ni kwa ajili tu ya tamaa, yaani jinsi tu mwili wake ulivyo na jinsi hata Mungu hata rangi yake ni chocolate, basi watu wakavutiwa sana kwa naye. Basi kwa hiyo akajihusisha kwenye hayo mambo ya mapenzi, mwisho wa siku akaharibu hata hiyo huduma na akawa mtu wa kawaida kabisa. Sasa ilivyokuwa likizo, ameenda nyumbani akakutana na kijana mmoja akamwambia, mimi nakupenda, achana na wale wa chuo na wale walimu wa malecture ambao shuleni chuoni kwake wapo. Alikutana na kijana akamwambia, mimi nakupenda. Basi huyu dada Harriet akakubali, na alichokosea akamwambia kwamba mimi ni bikira, kwa hiyo siwezi nikakutana na wewe kimwili mpaka tufunge ndoa. Lakini kumbe siri ya kwake yeye anaijua chuoni jinsi alivyokuwa anaishi. Sasa huyo mwanaume wanaume wana akili sana. Yaani usicheze na mwanaume hata siku moja. Na usicheze kusema kwamba unacheza na akili ya mwanaume hata kama wewe umemzidi umri. Usicheze na mwanaume. Basi yeye alivyosema hivyo, huyo mwanaume akapanga siku. Akamwambia halo, akampigia simu, halo, jamani mimi nimekumisi mpenzi wangu baby, sijui nini, akaitana majina fulani fulani yale majina ya kimahaba mahaba. Mwanaume akasema mimi nimekumisi sana, njoo basi leo twende tuka enjoy huku, maisha yenyewe ndo haya. Dada Harriet akasema sawa, akakubali. Ameenda Wameenda guest. Wamekuja guest, wamekaa, wamekula. Nakumbuka hawajaingia ndani ya guest. Wamekuja tu guest pale nje kabisa, wamekaa, wamenunua vyakula, wanakula. Mwanaume lengo lake ampime, yani ajue kama yeye kweli ni bikira au sio bikira. Kwa hiyo binti amekaa pale, mwanaume kanunua vinywaji akaweka pale, akachukua kinywaji ambacho ni kikali, akachukua akamiminia kwenye soda ambayo dada Harriet alikuwa anakunywa bila yeye kujua. Wameendelea, wamekunywa, wamekunywa, wamekunywa. Mwisho siku dada Harriet kumbe naye alikuwa ni mtu ambaye anakunywa, japo yeye hakumwambia mwanaume kwamba mimi, yani hakumwambia kwamba yeye yupo kwa namna hiyo, yani ana tabia hizo, hakumwambia kabisa. Basi dada Harriet akanywa ile soda akamaliza. Pembeni kulikuwa na bia, akachukua bia akanywa akamaliza. Mwanaume ndo kwanza hata kile kinywaji cha kwanza hajamaliza. Dada Harriet akawa amemaliza kila kitu. Mwisho siku akawa tayari ameshalewa. Kwa hiyo mwanaume sasa alivyoona hivi tayari ashalewa, ameshakamilisha kile ambacho anakitaka, akamuingilia ili ajue kwamba huyu kweli ni bikira au amenidanganya. Kwa hiyo mwisho siku akajua kumbe huyu sio bikira na amenidanganya. Kwa hiyo mwanaume akachukua karatasi akaandika, kumbe ulisema wewe ni bikira, lakini kumbe wewe sio bikira. Tangu leo mimi na wewe basi. Kwa hiyo mwanaume akachukua akamwekea pembeni ambapo dada Harriet alikuwa amelala. Mwanaume akaondoka na akapotea kabisa, hakuwahi kuonekana. Akaendelea huko na maisha yake. Dada Harriet alivyoamka sasa, alivyozinduka kwamba tayari amesha, yani ile pombe ishamtoka tayari. Anashtuka kuangalia, amuone mtu, kuangalia pembeni kuna karatasi. Kusoma hivi mtu ameshamsaliti. Alichokifanya dada Harriet, yani ni kwamba aliumia sana moyoni mwake na alijilaumu sana kwa nini amesema hayo maneno yote haya. Kwa hiyo akaenda kuchukua chupa hizi chupa za soda hizi. Akachukua chupa, akaponda ponda vipisi vidogo vidogo, yani vikawa vipande vidogo vidogo sana. Akachukua, lakini kumbuka kabla hajanywa, kwa sababu hiyo chupa baada ya kuponda ponda anachukua maji anaweka, baada hapo anakunywa. Kumbuka nyumbani kwake baba yake alikuwa ameshafariki na mama yake alikuwa ameshafariki kipindi ambacho dada Harriet yupo chuoni. Walifariki kwa muda tu, yani baada ya mama yake kufariki wamekaa kidogo, baba yake pia akafariki. Kwa na wadogo zake dada Harriet ndio alikuwa anaishi nao kipindi yupo huko chuo, maeneo ya jirani na chuo. Kwa na wadogo zake walikuwa wanaiga tabia ambazo dada yao anazifanya. Kwa hiyo dada Harriet alivyoona hivi mwanaume amemkimbia, amemwacha, akaponda ponda chupa, ponda ponda, baada hapo akachukua akaweka kwenye maji akameza. Alivyomeza basi ndio ikawa mwisho wa yeye, yani baada hapo akafariki. Kwa hiyo akaacha wadogo zake wapo kwenye shida, wapo kwenye tatizo, na wadogo zake hawakujua kama yeye amefanyaje, amefariki. Simulizi yangu imeishia hapo. Unaweza ukashare chochote kwa comment. Kwetu sisi mabinti tuwe wawazi, yani kuwa mwazi tu. Usiseme kwamba sijui ili uonekana kwamba wewe ni mtu wa namna gani, hapana. Wewe uwe mwazi, yani mueleze mtu kile ambacho kabisa unaona hiki ni kweli, usiseme uongo. Kwa hiyo karibu kwa comments, karibu kwa chochote, unaweza ukashare kwa mwenzako ili usio mchoyo. Asante sana.